Naam na ujambo na karibu mahali popote ulipo. Je, Wakenya tulikosea wapi? Sasa hivi katika nchi yetu ya Kenya tunajua kwamba bei ya mafuta, bei ya kila kitu imeweza kupanda, na leo hii nina mwananchi mmoja ambaye ameweza kunieleza kwamba maisha yanazidi kuwa magumu na kila siku watu wanazidi kulia. Lakini je, maisha yanawapiga vipi? Nina mzee mmoja ambaye atatueleza kwa kina.
Yes, jambo watu wangu, penye niko hivi ninalia nahuzunika kwa sababu naona hii janga bwana la mafuta bwana. Mafuta ilikuwa 10 bob na ilikuwa naweka kwa kibaba cha napika mboga watoto wanakula. Saa hizi bwana nitatoa wapi mafuta? Pesa mafuta 50 bob, mafuta nusu glasi nitafanya aje shwari? Tuwaambie tu wanisaidie juu nimeteseka, nimeteseka, nimeteseka. Mafuta saa hii imeenda mbali, saa hii sioni kama nitakula mboga, mimi nitakufa sasa. Ni vizuri nihame Kenya.
Unavyosikia ni kwamba wananchi kwa kweli wanaweza kulia na kusumbuka kila siku, kila wakati. Kila mtu amkapo alalapo anafikiria tu mafuta. Na sasa je, mzee, ungependa serikali iweze kufanya nini?
Serikali inaweza tusaidia hata mafuta ikae free.
Nashukuru kwa sababu hayo ndiyo yanayojiri kwa sasa katika nchi yetu ya Kenya. Mimi wako Falm Joshua.